Yes, mtazamaji wa Laxy TV, tupo na mzee wa Utopolo, mzee ambaye ana mbwembwe sana bana. Mambo vipi mzee?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu. Mwemwe mwemwe, mambo safi, mambo burudani. Mambo yanakwenda kama ilivyopangwa. Kama unavyoona shughuli imempata mwanaume. Leo ni shughuli ya wanaume, wavulana nasikia kesho. Sasa wale
Wote wanaume bana,
unajua unaposema kwamba leo mwanaume na kesho mwanaume, sidhani kati anayelima na alopalilia wakaenda sawa. Kwa sababu anayelima na anayepalilia, walolima ndio huwaga anajulikana ni mwanaume.
lakini wote mpo kwenye mashindano moja, wote klabu bingwa bana.
Sasa tunakwenda kikanuni. CAF leo hii watamke sasa, waje sasa hivi. Wanasema kwamba Yanga mnakuja kucheza michuano ya ligi ya mabingwa, njooni na kombe lenu. Kwa sababu si ligi ya mabingwa inamaanisha kwamba waliochukua ubingwa msimu uliopita, si ndio hivyo? Sasa wanakuambia Yanga njoo na kombe lako, mimi nakuja nalo hapa. Haya, mtoto wa Mudi kesho anakuja kucheza hapa. Haya, na nyinyi watoto wa Mudi njooni na kombe lenu. Wanakuja na nini hapa? Wanakuja na mali kauli hapa. Ndio hiyo atakuja kuleta mambo ya kusema oh, tuliingia kwa kanuni. Unaona sasa shida mambo.
Lakini wenzenu kila msimu wanaingia hatua ya makundi. Nyewe miaka 20 imepita.
Ukija ukivuta picha kwa misimu ya hapa karibuni, Simbilisi kachukua misimu minne mfululizo, na katika misimu minne ile yote mfululizo kaishia robo finali. Si ndio hivyo bwana? Mimi nimekuja kubeba ubingwa wangu pap, sawa bwana, wa Golden Leaf ule. Ile nilivyofungaga zile booster zile. Nikaingia hatua makundi nikatolewa mapema. Lakini nilipokuja kudondokea kombe la Azam Federation, kombe la shirikisho, nilivuka robo finali nikaingia finali nikaenda kutolewa kwa kanuni kule. Kono ni mojawapo ambao nilivunja nini?
Sio kwa kanuni ulitolewa, sema ulitolewa.
Nimetolewa kwa kanuni kwa sababu walinifunga pamoja, nikaenda nikamdufua kule moja, ngome ikasoma 1-1. Kisheria ilitakuwa pale zipigwe penalti. Lakini sasa ile kikanuni kinaambia mpaka sasa hivi sielewagi ile kanuni ilitokaje, ilikujaje kujaje. Kwa sababu ngoma pale ilikuwa inasoma 1-1, ile ilitakuwa tupige mpira ya penalti pale. Sasa nashaka na ndio maana wale mabwana sasa baada ya kuona ule mpira umeisha, wakawa nasikilizia CAF atasemaje. Ndio mwisho wa siku wanakuja kuniambia wale mabingwa, ukiwauliza mambo ya kanuni. Kanuni kivipi watu wamelingana kimagoli? Kwa unaona jinsi gani kwamba hata kwenye hii michuano kuna watu ambao wanakwenda kuwakilisha nchi, kuna watu waliokwenda kikanuni. Sasa sidhani huyu aliyokwenda kwa kanuni kama anaweza kulingana na huyu ambaye amebeba kombe la Golden Leaf. Unaona ba? Ni vitu vili tofauti. Ni sawa hiyo kanifananisha pilau na kande. Why? Ni vitu vili tofauti. Hey, tuambie watoto wa Mudi. Hii shughuli ya mwanaume leo, shughuli ya mvulana kesho bye bye. Kesho Simbilisi sioni pa kwenda pa kutokea. Sipaoni hata punje. Kwa pila lile la Robert mwenye jina jepesi kama mgogo.
Mwite Robertinho, sio Robert.
Bye.
Robertinho anaitwa.
Unajua unavyozungumzia Fred na Fernandes ni vitu vili tofauti. Fernandes jina la kizungu ni mtu ambaye anaujua, anaupiga mwingi katika mpira wa miguu. Ila ukija kuzungumzia Robert ni jina jepesi kama mgogo. Robertinho ni majina ya kizungu, ni kocha bora. Sasa hebu niambie yule kocha pakuja kutokea kesho wapi? Na ndio maana hata watoto wa Mudi wenyewe mpaka sasa hivi washatoa wazi kwamba kesho Robertinho afungashe mabega anakuja nao Chamazi. Bye bye. Na kitakachompoza mtoto wa Mudi kwa hiyo aliyoyafanya. Kwa sababu mimi wakati ligi ile inakwenda kuisha, TFF waliweka bayana, waliweka kila kitu wazi. Uwanja wa Benjamin Mkapa unakwenda kwenye matengenezo. Sasa kila mtu achague uwanja wa kwenda kuchagua, wa kwenda kuchezea akiwa mwenyeji. Mimi nikachagua Chamazi, yeye akachagua Shamba la Bibi. Sasa alivyoona mimi naanza kuwapelekea moto nashinda.
Mnara wa 4G, 5G.
Nimekwambia hivi, baada ya kwanza mimi kuona mimi nashinda 5-5, wakaona uwanja wa Chamazi una bahati, mwisho wa siku sasa nao nakuja kukutaka. Sasa acheze baba na mtoto aje acheze hapo hapo. Why? Yule nimekwambia mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Funguo naona funguo. Hizi funguo zote za wapi hizi? Funguo zote za wapi hizi?
Huyu anaitwa Aziz Ki. Sasa mwenye shughuli yake yuko kwenye shughuli, na mimi naitwa rais wa yote Tanzania. Ina maana watu wote wapo chini yangu. Sasa Mama Samia jana akatangaza serikalini kote hakuna kazi, shughuli yote kesho Chamazi. Sasa rais wa yote Tanzania kachukua funguo zote za maofisi, tembea nazo Chamazi. Baada ya shughuli kuisha arudishe. Na ndio maana nimetembea na funguo.
Kwa hiyo funguo Wizara ya Michezo ipo hapa.
Wizara ya michezo, wizara unaijua huko mtaani, nimekuambia tumeacha nyama tu. Wananchi wote Chamazi. Sasa ukitaka uamini bwana, mimi na nyumba yangu moja.
Sasa funguo ya makao makuu ya Simba ipo?
Makao makuu ya watoto wa Mudi.
Ofisi ya watoto wa Mudi tumewaachia waendelee kujificha, maana tangia walivyoshona kijora nchini Zambia hata kutoka nje wanaona aibu. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiingia mtandaoni watoto wa Mudi wanaonekana hawaonekani kama kesho wanacheza, wanatafuta sehemu ya kwenda kujificha kesho, huwa wanakuja kumgudulia. Na mimi rais wa yote Tanzania, ile kauli ya Mama Samia aliyosema tuungane, Mama Samia atanisamee bure. Mimi siwezi kushangilia wanyama.
Mzee Utopolo, sikiliza bana. Sikiliza. Bona wenzenu wameungana wengi.
Nani? Unajua wale watoto wale, hata wewe mwenyewe na akili zako. Umekwenda sehemu unakuta majungu ya sufuria yako mawili, alafu yamefunikwa. Unafunua la kwanza kande, la pili pilau, wewe utaenda wapi? Lazima uje kwenye pilau. Watoto wa Mudi wameangalia pila la Yanga, pilau inome, wakaamua waje huku. Unaona? Na ndio maana kuna mwanachama mmoja anaitwa Mchove. Huyo sasa hivi yupo Yanga, anajua kuona maono kaka. Huwezi kuona mwenzako akajitwisha roba la mchicha, wewe unaenda kujitwisha roba la misumari kaka, lazima ukimbilie roba la mchicha kaka.
Hii umepaka mafuta au ndo ulivo?
Afya kutoka mwilini. Ukiwa na timu yenye afya, na wewe mwenyewe unakuwa na afya. Sasa kama yangekuwa nimepaka mafuta, nimetoka kule Majoe tangia asubuhi, sangekuwa ameshakauka. Mimi mwili wangu unaufuta kwa mafuta nazidi kutoka ndani kwa ndani. Hii mwili wangu upo kama chemchemu.
Stefano Aziz Kio.
Watoto wa Mudi wamekauka kama tumbao kwama kama sigara, kwa sababu wapo kwenye timu yenye mawazo. Kama anataka burudani, burudani zipo Yanga.
Staili hii ya viatu, staili gani hii ya viatu? Unaona huku una cha blue na cheupe, lakini huku unacho cheupe. Hii staili gani?
Hii staili inaitwa huku inaitwa blue. Hii blue inamaanisha kwamba unaweza kuisafiri kuifuata Yanga popote ulipo kupitia hata baharini. Ila ukija huku kwenye weupe unamaanisha kwamba amani na upendo, na umani ya upendo upo ndani ya Yanga. Kwa watoto wa Mudi hamna amani bila winome, bila mateso kule kwa watoto wa Mudi. Ndio maana wenye akili zao wanahamia Yanga, na sisi tunawaambia nafasi bado zipo, waambieni waje waungane na sisi, na tuambie huu ni mtoli, nyama zenyewe bado ziko chini, na tuambie hii imeenda sasa. Kama wanaumia hii Aziz Ki wao kule kuna mchezaji anaitwa Kapombe. Kesho waite Kapombe leo waje na madumu hapa ya pombe na komoni na ulanzi. Alafu anaposema sisi tunatembea uchi, huu ni uongo kaka. Kuna mtu anatembea uchi hapa? Mimi nimetoka Majoe. Nimevuka vituo vingapi vya polisi, nimevuka makambi mangapi ya jeshi, mbona hajanikamata? Mimi nipo kihalali kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema
Kuna kufungunywi kweli?
hicho kifungu nywi nakwambia utoki. Yaani kila ukikukuluka baba kinasema lazima uende jela. Hicho ndio kifungo nywi. Ina maana sasa ingekuwa kama mimi natembea uchi, wangenikamata wangenipeleka polisi au jela. Lakini nipo kisheria, kwa sababu mpaka sasa hivi mambo ya serikali yamesimama, watu wote Chamazi. Angalia defender zipo kibao kule. Kuna mtu anakamatwa hapo? Kwa sisi tupo kihaki. Sasa ndio maana nimekwambia wale watoto wanajua kabisa Yanga hawana shughuli mbovu. Sasa kama wao wanaumia, nao waanzishe ya kwao.
Sasa tukimalizia mzee Utopolo. Tunaenda sasa kuna mchezo. Young African anaibuka na ushindi leo. Sogea, sogea, sogea. Leo Young African leo.
Kwanza tuna hamu ya miaka mingi tulikuwa tujaingia hatua ya makundi. Miaka kede kede.
Miaka 20.
Miaka kede kede.
Watani zenu misimu, kila msimu anaingia hatua makundi.
Nimekwambia tuna hamu nayo. Nakwambia ndio maana leo sherehe hii tumeianza tangia juzi. Tunakwenda kumgonga El Merreikh, tunamgudulia mbali. Tunafanya sherehe wiki zima hii na Serena Hotel tumeikodi kwa ajili ya kwenda sherehe, na tuna hamu na tuna usongo kuingia hatua makundi. Tunakwambia El Merreikh si umamunu. Alichojisemeaga Makonde nangu ida ni kunyole. Hama hakika leo hakuna kuacha mtu salama. Mechi ya kwanza nimeshinda 2 nikiwa ugenini. Sasa mechi ya leo wahenga nakwambia nimekula ng'ombe mzima nimebakiza mkia, niingia hatua makundi. Hii hatua naitaka kaka. Na walosema kwamba anakuja kupindua meza, sasa hivi tupo kama mashehe, tunalia kwenye mazulia aka mikeka.
Kwa hiyo hamsimami tena. Kwa hiyo nyie ni kukunja magoti.
Nimekwambia ni mwendo wa kukunja magoti tu. Nimekwambia meza leo hamna. Sasa kama mwambia anategemea sijui anakuja kupindua meza, mwambia sasa hivi tunatafunia kwenye mikeka. Hamna na mambo ya meza sasa hivi.
Nyie ni mashehe.
Sasa hivi tupo kama mashehe. Takbir, taufik, takbir, taufik. Mwambieni akitaka hatua makundi mtoto wa Mudi, labda makundi ya WhatsApp na Instagram.
Na El Merreikh akitaka hatua makundi, labda makundi ya Instagram pamoja na YouTube. Huko ndio hatua makundi, lakini sio hatua makundi klabu bingwa. Hatua klabu bingwa, I'm coming to Dar es Salaam Yanga African. Hiyo haina umbambamba.
Imeenda.
Tunafuzu, tunawaambia watoto wa Mudi, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda.
Basi poa.